Mama Samia, moto moto moto, liwalo na liwe, leo namtangaza, njoeni mshuhudie, namtangaza huyu hapa huyu tunampenda Rais Samia.
Naam, ama kwa hakika zimekuwa ni kampeni za aina yake za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kanda ya kaskazini. Aliwasili kanda ya kaskazini tarehe 30 mwezi wa 9 2025, akianzia Same na Mwanga, Kilimanjaro, Arusha na kisha Manyara.
Alitusaidia katika lile janga la mafuriko. Pamoja na hapo, ametoa huduma mbalimbali za hospitali, huduma za barabara.
Kwa sisi wa vyuo vikuu ametuongezea mikopo kwa 100% kutoka 400,000 mpaka 600,000 na shilingi 48,000. Lakini pia katika miradi mbalimbali, kwa mfano hapa Kateshi ametujengea stendi ya kisasa, stendi kubwa kabisa.
Ametusaidia hata kwa ile majanga iliyotoka Hanang. Yaani tumekuwa pamoja kwenye ile janga iliyotoka Hanang.
Mitano tena nachagua uhakika tiki Oktoba tuna tiki. Nampenda Mama Samia.
Mama anavyofanya tunaburudika, tunaona vitu ni vizuri, ndio maana tunaamua tumrudishe tena. Mambo mengi kama miundombinu, barabara, hospitali, tunaona mambo yanaendelea kuonekana mazuri sana.
Aliweza kutusaidia pa sehemu kubwa sana, hususan hata wenzetu wahanga wakasaidia kujengwa, na pia tunamshukuru sana katika, tumepewa fursa kubwa sana katika wilaya yetu, tumepewa stendi mpya ya kisasa kuliko hata mkoani.
Manyara ukiwa ni mkoa wa 21 kufanya kampeni, huku Dr. Samia akiwa amesimama kuhutubia mikutano 76 hadi sasa. Na hapa anamaliza Arusha na send-off kama asemavyo mwenyewe.
Hii send off ni kubwa sana. Tunaagwa na wilaya tatu, lakini tumeagwa kwa heshima kubwa sana.
Zimekuwa kampeni za aina yake, huku wagombea ubunge wakiwa tayari kuwatumikia wananchi ikiwa watapatiwa ridhaa hiyo.
Umetuletea fedha milioni 900 ambaye tumenunua vifaa tiba. Leo hospitali ya wilaya utazania ni hospitali ya mkoa, ina vitu vya kisasa. Mheshimiwa mgombea, leo tunapozungumza hospitali ya wilaya ya Monduli tunayo mashine za kuwapokea watoto njiti, watoto 10 ambao tulikuwa tunawapeleka KCMC au Mount Meru. Leo ni kazi yako uliofanya hapo. Mheshimiwa mgombea, umefanya mambo makubwa kwenye afya. Leo tuna ambulance Ngaruka, tuna ambulance Kigongoni, tuna ambulance Makuyuni, tuna ambulance Nafco, tuna ambulance 2 hospitali ya wilaya.
Na mji huu ni mji wa kitalii. Na mimi nikuhakikishie hoteli za nyota 3, nyota 4, nyota 5 siko zaidi ya 100 katika eneo hili la jimbo la Karatu, na zingine zinaendelea kujengwa na hoteli ndogo ndogo na makempu mbalimbali ndani ya jimbo hili. Tunaomba utupatie angalau kilomita 10 katika jimbo hili ili iweze mji huu kipindi cha mvua iweze kuwa isiyo na matope, ionekane mji unaofanana na utalii ambao wewe mwenyewe unaupenda na wewe mwenyewe uliendesha Royal Tours.
Toka Tanzania imepata uhuru, haijawahi kutokea rais aliyewaita na kuwasikiliza machifu 150 kwa muda wa siku nzima kutoka jamii ya wilaya Ngorongoro kujadiliana na wao mambo mengi ya mustakabali wa mambo ya Ngorongoro. Wanakushukuru sana kwa heshima hiyo uliowapatia, na kwa sababu hiyo wamesema sisi lazima tumchague Mama Samia.
Akiwa kanda ya kaskazini, Kilimanjaro na Arusha, Dr. Samia ameahidi ujenzi wa miundombinu, kuboresha huduma za afya, elimu, kuibua ajira Kujenga kongani za viwanda, kumalizia ujenzi wa uwanja wa Afcon Arusha, kilimo, madini, ufugaji pamoja na kuiendeleza sekta ya utalii.
Tutaongeza jitihada kuhakikisha tunaiweka vizuri miji yetu Karatu, Ngorongoro, Monduli, ili watalii wanapokuja waone kwamba ni miji inayofaa kutembelewa. Katika kukuza utalii kwa hapa Karatu, tulichofanya ni kukijenga kiwanja cha ndege cha Ziwa Manyara, na pale tumetumia bilioni 88.5 kujenga barabara mpya ya kutua na kuruka ndege ya mita 1500, lakini vile vile kujenga jengo la abiria jipya la abiria takalochukua abiria 150, lakini vile vile tuna nia sasa ya kuijenga barabara inayoingia kwenye kiwanja cha ndege kile kwa kiwango cha lami. Hilo ndilo linalotaka kuongeza kwa upande wa viwanja vya ndege. Lakini pia tumepokea maombi hapa kutoka Ngorongoro, wamesema kile kiwanja cha Waso kifanyiwe ukarabati na ndege ziweze kutua kule. Nizungumzie kidogo upande wa barabara, miundombinu ya barabara na madaraja. Tumepokea maombi yote yaliyoletwa hapa, lakini niseme tunaendelea kufanya kazi kubwa ya kujenga barabara za lami na barabara ngumu za kupitika mwaka mzima. Tumeongeza budget kwa TANROADS lakini pia kwa TARURA mwaka huu wa fedha ili hiyo kazi iweze kufanyika vizuri. Kwa upande wa kilimo tunaendelea kama walivyosema, tutaendelea na usambazaji wa pembejeo, lakini pia tutaendelea na ujenzi wa mabwawa kwa ajili ya kilimo. Nataka nitoe taarifa kwamba kwa yule mkandarasi ambaye amesuasua kujenga lile bwawa la Eyasi, tayari tumeshamtoa na tuko kwenye hatua za kutafuta mkandarasi mpya ili aendelee na ujenzi ule. Sambamba na hilo tutajenga soko maeneo ya Kona, tarafa ya Eyasi kama ilivyoelekezwa ndani ya ilani. Lakini ninafahamu pia kuwa wanakaratu ni wakulima wazuri wa mbaazi na dengu, na tunajua kwamba biashara ni bei kupanda na kushuka, ndiyo biashara, bei kupanda na kushuka. Na mwaka huu sisi tumezalisha nyingi. India wenyewe ambao ndio soko letu na wenyewe wamezalisha nyingi, lakini na nchi nyingine ambazo zina mkataba na India wamezalisha pia. Kwa hiyo tuko kwenye mazungumzo ya kufanya bei yetu isishuke sana, isishuke sana, tupate angalau 60% au 70, 70% ya bei ya zamani. Bado tuko kwenye mazungumzo na nadhani tutafanikiwa kupata bei pengine sio kama ya mwaka jana, lakini bei ya kuridhisha. Kwa hiyo kwenye hilo nizungumzie hilo. Lakini katika hatua nyingine, ili kukuza uvuvi, tutanunua mashine 4 za boti za uvuvi, boti za uvuvi 4, na kuboresha mwalo wa Ziwa Eyasi ili tutengeneze ajira kwa vijana wetu waweze kuvua na samaki wapatikane kwa wingi kwa kutumia maboti. Vile vile kwa wafugaji, maombi yamekuja hapa kwa wafugaji ya maeneo. Nataka niseme ni maamuzi ya serikali kwamba tunakwenda kuongeza maeneo ya wafugaji kutoka ekari milioni 3.6 mpaka ekari milioni 6. Tunakwenda kuongeza eneo na kuwafundisha wafugaji kuhusu ufugaji wa kisasa na upandaji wa nyasi ili waepukane na ule mzunguko wa nchi nzima. Lakini pamoja na hayo, tunakwenda kukarabati miundombinu ya minada 4 ya mifugo, kujenga majosho 13 pamoja na machinjio ya kisasa.
Yetu tunakupenda. Mitano tena. Mama Samia tunakupenda. Mitano tena. Tukikumbuka fadhila zako.
Na sasa ni Manyara, na hapa ni Katesh Hanang.
Na sina budi kusema hodi Manyara, hodi Manyara. Asanteni sana.
Itakumbukwa kwamba Desemba 2023 Hanang ilikumbwa na tatizo la maporomoko ya udongo. Dr. Samia, mtu anayejali wananchi, alilazimika kukatisha shughuli zake na kufika mwenyewe Hanang kuwafariji wananchi na kisha kuwapatia huduma za kijamii na kuwajengea makazi walioathirika na maporomoko ya udongo.
Dunia inajua, Afrika inajua, Tanzania inajua. Wana Hanang' mama, tulipata janga hapa mama, tuliuona utu wako. Serikali yako ilihamia hapa mama. Ulikuwa una ziara ya kikazi Dubai ya Watanzania mama, uliacha ziara, ulitukimbilia mama. Ingetosha kukaa uwanjani, ulipanda mpaka juu ya mlima kwenye chanzo cha maporomoko kwenda kushuhudia mama, na ulishuka na kutusaidia. Asante Samia, Mungu akulinde. Dr. Samia Suluhu Hassan, katika utu mama, ungeweza kutupa masanduku ya kuhifadhi ndugu zetu, ingetosha mama. Ukasema hapana mama, haikutosha, ukatupa fedha za kuhifadhi ndugu zetu mama, ukasema haitoshi mama. Madaraja yalikatika, aliondoka, kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya Hanang' na Singida, kati ya kaskazini na upande wa magharibi. Mama, leo daraja lile pale linapitika. Tuseme nini sisi watu wa Hanang'? Dr. Samia Suluhu Hassan, leo hii tunavyoongea, umetujengea watu wetu nyumba zaidi ya 109 na zenye hati. Mama, kazi umeifanya mama. Hapa ni wakulima na wafugaji. Mama, kwenye utu wako umeweza kuweka demokrasia, umeweza kuwaunganisha Watanzania, na ndio maana leo wafugaji wa Hanang' wamepata zaidi ya milioni 400 na wako hapa. Ninaweza kuwasimamisha wakushukuru kwa sababu wafugaji walikuwa hawakopesheki. Dr. Samia, umeingia wewe, wafugaji wameweza kukopesheka.
Na hapa makada wa CCM wanadhihirisha utumishi na utu wa Dr. Samia kwa wananchi.
Oktoba ndiyo hii. Oktoba imeshafika. Kwa hiyo tunaomba siku hiyo sisi sote, baba, mama, watoto, tutoke kwa amani, tutoke kwa kujipanga vizuri, kwenda kwenye sanduku la kura kupiga kura kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Tunaanza kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan apate kura za kishindo kama mlivyoahidi hapa. Tumpigie binti yetu, mbunge wetu Asia, ili aje ashirikiane na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tunahitaji mafiga matatu ili kuivisha chungu. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze kwa wingi, tuwape kura madiwani wote wanaogombea kwa Chama cha Mapinduzi. Kazi na utu.
Lakini muhimu zaidi, tunakuhakikishia, mimi waliniambia watakupa kura 90% hazitapungua. Sasa mimi nasema hiyo 90% ninaamini wanahanang mtaishikilia kweli, tumpe isipungue 90%. CCM hoye! CCM hoye!
CCM inaamini katika kutoa huduma kwa jamii. Ni kwa msingi huo, ilani ya CCM ya 2025-2030 katika ukurasa wa 59 inaeleza kuwa, na hapa na nukuu, CCM inatambua kwamba upatikanaji wa huduma za jamii kwa wakati ni msingi wa maendeleo na kigezo muhimu cha utawala bora na uongozi wenye kujali wananchi wake. Mwisho wa kunukuu.
Tumejenga stendi ya mabasi ya kisasa inayofungua fursa za biashara ndani ya Hanang'. Na niwaombe sana wana Hanang', stendi ile sio kupanda tu na kushuka kwenye magari. Ni eneo la biashara. Tumieni kwa Fanya biashara na kukuza uchumi wenu. Lakini vile vile niseme, mkitupa ridhaa, tutaendelea kama tulivyoahidi kwenye ilani yetu, ilani ya uchaguzi ya 20 mpaka 30, tutaendelea na kujenga miundombinu ya barabara, na miongoni mwa barabara hizo ni barabara ya Nangwa Gisambalang Kondoa kilomita 79 na itajengwa kwa lami. Vile vile barabara ya Mogitu Haydom kilomita 80 na yenyewe itajengwa kwenye kiwango ambacho itaweza kupitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, kwa upande mwingine ni wafugaji wetu, wao tumefanikiwa kuwajengea majosho 5 na machinjio 3. Aidha, tumeendelea na zoezi la chanjo kwa ruzuku pamoja na utambuzi wa mifugo. Ndugu zangu wafugaji, tunafanya hivyo chanjo na utambuzi wa mifugo kwa sababu Tanzania tumefanikiwa kupata soko la wanyama hai, lakini pia nyama, mazao ya mifugo. Lakini soko lile tulikuwa tunakwazwa kwa sababu mifugo yetu haikuwa imechanja. Hatuko kwenye rekodi za dunia kwamba Tanzania inafuatilia mifugo yake na inachanja. Na ndio maana tumetoa chanjo zile kwa ruzuku, ili wakati wowote tukipata soko, kila mfugaji atakuwa na certificate yake kwamba wanyama wake wanatambulika na wamechanjwa, kwa hata tukichinja pamoja na vigezo vyote watakavyotupa, hiyo nyama inapata soko zuri kule nje ya nchi. Tuna soko mpaka hatuwezi kulimaliza. Kwa hiyo ndugu zangu wafugaji, kazi ni kwenu, soko lipo, endeleeni na kazi.
Dr. Samia Suluhu Hassan amebainisha kuwa atakuwa na kazi moja tu katika mkoa wa Manyara ikiwa atapatiwa ridhaa ya kuendelea kuliongoza taifa la Tanzania. Kazi hiyo ni kuwaletea wana Manyara na Watanzania maendeleo. Samia na maendeleo, maendeleo na Samia.
Vile vile ninafahamu kwamba wakazi wa Hanang' ni wakulima wazuri wa ngano, na ninajua ngano na mazao mengine, mbaazi, dengu na mazao kama hayo. Na niwaahidi kuwa tutaendelea kuwaletea pembejeo za mbolea ya ruzuku ili tuweze kuzalisha zaidi. Lengo letu kitaifa ni kufikisha tani milioni 1 ifikapo mwaka 2030 zitoke huku Hanang' ili tuweze kujitegemea kwa mahitaji ya ngano. Kilimo kikubwa huku ni ngano, kwa hiyo tunataka Hanang' ituzalishie ngano tani milioni 1 itakapofika 2030. Hatua tutakazozichukua pamoja na kutoa ruzuku za pembejeo, lakini tunakwenda kuyashughulikia mashamba. Tunajua kuna mashamba makubwa yametolewa kwa wawekezaji, wawekezaji hawajayaendeleza. Kwa hiyo tumetaka mamlaka ya maeneo huru na uwekezaji waangalie upya mikataba ile na waangalie jinsi tutakavyoweza kuyarudisha mashamba yale, ili sasa tuyafanye mashamba yale, tuangalie jinsi ya kuyagawa na yaweze kuzalisha, yaweze kuzalisha. Haipendezi kwamba tuna mashamba ambayo yangeweza kuzalisha ngano nyingi, lakini tunaagiza ngano nyingi kutoka nje, na huku mashamba yamekaa hayazalishi. Kwa hiyo tunakwenda kuyaangalia mashamba hayo, na mashamba hayo yapo maeneo ya Gidaga Mode, Sechet na Murjanda. Mashamba ya huko yote tunakwenda kuyaangalia, na tumeitaka kama nilivyosema, Tumemtaka mamlaka ya TISEZA, mamlaka ya uwekezaji na mamlaka ya maeneo huru kuangalia jinsi tunavyoweza kuyachukua. Nafahamu pia suala la shamba la Basotu Plantation, na kwa sasa serikali tumeamua tuendelee na utaratibu uliopo kuwa chini ya msajili wa hazina na halmashauri yetu ya Hanang' iendelee kulisimamia wakati tukisubiri mwekezaji mwingine ili litumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Aidha wana Hanang', wananchi waendelee kulitumia kwa gharama nafuu, na niitake halmashauri, madiwani naomba mnisikilize, madiwani naomba mnisikilize. Wananchi walitumie kwa bei nafuu, na niitake halmashauri kuweka gharama hizo wazi ili wakulima wazijue. Kwa sababu tumegundua kuna mambo mambo huko ndani. Wakulima wanataka maeneo ya kulima, halmashauri mna mambo yenu. Kwa hiyo tunataka gharama ziwekwe wazi ili tuepushe vishoka katika kutoa hilo shamba kwa wananchi.
Hotuba za Dr. Samia Suluhu Hassan katika kampeni zake zinaakisi dira ya maendeleo ya taifa ya 2025-2050 inayozingatia sauti ya jamii katika kuchora ramani ya maendeleo ya taifa. Na hiyo ndiyo Tanzania tuitakayo. Kanda ya Kaskazini imeitika. Kanda ya Kaskazini na kanda ya Kaskazini itatiki ifikapo Oktoba 29.
Najua nilichokipenda Hanang', vibe la kutosha kwenye uwanja. Watu wote wako hai hai. Inaelekea mambo mazuri, lakini si uwanja tu, hata kule nje nilikuwa naangalia. Tukisema Hanang' oye, mikono juu, Hanang' oye, mikono na bendera zinapepea. Na upande wa huku Hanang' oye. Wana Hanang' mmetisha, mmetisha wana Hanang'. Inaelekea mambo ni moto, mambo ni poa. Sasa ndugu zangu, mimi mwenyewe naitwa Samia Suluhu Hassan. Kwa wale wa mbali kule hawatoniona, lakini mapicha yako huko. Ukiangalia kwenye mabasi naonekana na kote mapicha yako huko. Niko hivyo hivyo mnavyoniona huko. Na kwenye karatasi ya kura nitakuwa hivyo hivyo ili msibabaike. Kwa hiyo mimi mwenyewe mgombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Asia ambaye ni mgombea ubunge wa jimbo la Hanang' na madiwani wetu wote, sote tunaomba kura zenu.
Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Kumpigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba ni kupigia kura maendeleo. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.